Calcium ni tatizo ambalo kwa Kiingereza tunasema calcium, lakini kwa Kiswahili tunasema ni ugaga wa meno. Vipi ugaga wa meno ama calcium inakuwa inatokea? Calcium inakuwa inatokea zaidi kwa mabaki ya vyakula. Na kwa nini mabaki ya vyakula yanakuwa yanabakia mdomoni? Mabaki ya vyakula yanakuwa yanabakia mdomoni baada ya mtu kula. Na watu wengi au jamii kubwa tuna ile tabia ya kwamba tunapiga mswaki baada ya mtu, yani tunapiga mswaki maana yake kimazoea, ameamka anapiga mswaki na muda pengine ya saa 2 usiku anapiga tena mswaki. Lakini kitaalamu kumbe haitakiwi hivyo. Kitaalamu tunatakiwa tupige mswaki kila baada ya kumaliza kula. Kwa nini kila baada ya kumaliza kula tunapiga mswaki kila baada ya kumaliza kula? Kwa sababu lengo kubwa ya kupiga mswaki ni kuondosha mabaki ya vyakula mdomoni ili yasilete athari. Kwa mfano, athari kubwa hii ambayo tunaizungumza leo kwamba mtu anapokula chakula amechakua, ndio, lakini mabaki ya vyakula yanaenda kukaa humu kwenye pacho ya meno, yani baina ya jino na jino ndo kunaenda kubakia nini? Mabaki ya vyakula. Sasa wewe umekula au sisi tumekula, lakini tumepiga mswaki halafu ndo tumekwenda kula, maana yake tunachukua muda. Kinachotokea pale maana yake vyakula vinaenda kugandia. Sasa hivi vikigandia halafu na mate yakija yakikaa humu, maana yake yanajenga ukuta. Yakijenga ukuta, baada ya masaa yanakuwa yanaongezeka, yanaongezeka. Kwa hiyo mwisho wa siku inaanza na rangi, tuseme labda rangi ya manjano ndo mara nyingi inapokuwa inatokea. Umeshindwa kupiga mswaki baada ya masaa, ile rangi inagandia. Ikigandia kwa sababu ya mate, manake umekula tuseme labda saa ngapi? Saa 4. Unakuja unakula chakula cha mchana saa 8. Ukila chakula cha mchana saa 8, mabaki ya vyakula yanaendelea kuongezeka tena. Yakiongezeka mabaki ya vyakula tena, baada ya muda yanakutana na mate, yanagandia. Yakigandia, wewe unakuja kupiga tuseme labda mswaki saa 2 ya usiku, sawa? Unaweza ukabahatika mabaki yote ya vyakula ukaondosha. Lakini umepiga mswaki saa 2 ya usiku, halafu umekwenda msikitini, umerudi, ndo unakaa kitako sasa unakula chakula cha usiku. Na ukimaliza kula chakula cha usiku, kinachofuata hapo unaenda zako kulala. Kwa hiyo bado shida iko pale pale kwamba chakula ulichokila cha mwisho tayari, baada ya kumaliza kula hukupiga tena mswaki. Kwa hiyo kwa vile hukupiga tena mswaki, manake ile process ya mwanzo inarudia tena pale pale. Chakula kinabakia humu, kikibakia kinakutana na mate, kinagandia. Unaanza tena ule ute wa rangi ya manjano. Sasa fikiria kutoka saa 2 tuseme za usiku mpaka asubuhi saa 12 au saa 11 kwa wale ambao wanabahatika kuswali. Manake hapo kuna masaa karibuni 8 mpaka 9. Manake mabaki ya vyakula yamegandia, na kama yamegandia, kinachofuata hapo yanafanya nini? Yanafanya ule ugamba wa meno, na ikifanya ugaga wa meno, kinachofuata hapo yanakuwa yanafanya tena ugamba mwingine ambao mwisho wa siku inasababisha hizo calcium. Sasa labda tuzungumze vipi tunaweza kukinga hizo calcium zisitokee. Calcium njia yake ya kukinga zisitokee ni moja tu, kwamba tuwe na tabia ya kupiga mswaki baada ya kumaliza kula. Sasa kwa mazingira ya kwetu au kwa mazingira ya kikazi si rahisi kwamba ukarandi na mswaki mkononi.
Ehe, tunafanyaje?
Unafanyaje? Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa angalau ukimaliza kula usikutue. Tayari ukimaliza kula uwe unasukutua. Na katika kusukutua kwenyewe huna mswaki, basi angalau kidole kifanya nini? Kikusaidie. Unapitisha humu, umetia maji, unasukutua, unapitisha kidole kidogo tayari, ili kuna vyakula vile ambavyo kwa muda ule mfupi vimekaa humu vitakuwa vinatoka. Lakini pia bado kuna tabia yetu watu wengi, hasa vijana, unaweza kumuelekeza akawa ameelewa vizuri, lakini mwisho wa siku akajua yeye kwamba ni kile chakula kizito ambacho atakula ndo ambacho anatakiwa kupiga mswaki. Kwa hiyo akachukua jitihada nzuri tu, akimaliza kunywa chai akapiga mswaki, akamaliza kula cha mchana akapiga mswaki, akamaliza kula usiku akapiga mswaki. Lakini bado kuna tatizo jingine linajitokeza. Mtu amemaliza kupiga mswaki usiku, lakini kumbe ana ubuyu wake, ana makwaru yake, ana njugu zake. Ziko wapi? Ziko kitandani, ndio anaenda kumalizia mwenyewe. Tayari anavutia vutia usingizi. Bado tatizo limeko pale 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 tena. Amekula tayari, alichokila kimebakia katika mdomo. Mate yako pale, yanaenda kuchukua yale mabaki ya vyakula, yanagandisha mule. Kwa hiyo akigandisha, bado tatizo la calcium ya meno linakuwa linaendelea, litaendelea na linaendelea kuwepo.